Serikali ya kitaifa inapoendelea kupambana na uuzaji na matumizi ya dawa za kulevya nchini hasa kaunti za Mlima Kenya.
Na rĩnauga atĩrĩrĩ.
Naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Kirinyaga Mashariki James Wanyoike kwa ushirikiano na maafisa wengine wa usalama wameahidi kupambana na ongezeko la uuzaji na matumizi wa dawa hizi. Aminika ongezeko la matumizi ya dawa za kulevya na pombe haramu kumesababisha ongezeko la uhalifu katika eneo hilo.
Chiefs na askari na ACC na DCC wa Kirinyaga, chiefs, ACC na DCC na polisi wa Manyatta. Ikikuja ni mambo ya security hapa na pombe na bangi, mtu asifanye peke yake. Sisi tukitaka kufanya raid pande ile, tusifanye bila hawa. Wakipanga raid pande hii, tusifanye bila, wasifanye bila nini wao, kwa sababu nyinyi hamjui mahali chang'aa iko, nikuje niwaonyeshe. Sawa sawa, si hamjui? Mimi nitakuja niwaonyeshe iko hapa. Sasa mulete machifu yenu, lete machifu yangu, tuonyeshane mahali iko, tuseme nani amelala nini, tufanye tuone nani amelala nini.
Mwenzake wa Embu Kaskazini William Owino alisema kuwa ushirikiano huo utawawezesha kupigana na ulanguzi huo na uhalifu kwa jumla.
Kutokana na mkutano huu baraza ambao pia umehudhuriwa na Mheshimiwa Mukunji, tumeonelea kwamba ni heri tuweze kufanya kazi kwa ushirika kwa sababu tunasema kwa Kiingereza crime has no boundaries, maana hatuna uhalifu hauna mpaka. Na kuanzia sasa hivi tutaenda kuketi chini kama kamati ya usalama kutoka pande zote mbili ili tu organize a joint operation kuangamiza mambo ya pombe haramu, pombe ambazo zinaweza kuangamiza watu wetu, na vile vile tumeongea juu ya mambo ya maendeleo kwa watu wetu wa Kirinyaga na vile vile watu wa Embu North.
Mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji naye aliwaonya maafisa wa polisi wanaopokea hongo ili biashara ifanyike watachukuliwa hatua za kisheria. Aliongeza kuwa ni katika maeneo hayo ambapo shughuli hizo zimezidi na hilo linatatiza uchumi na hata kizazi.
Kama kuna mtu amepewa nafasi, kama ni chief, kama ni polisi, na unachukua pesa ama hongo kwa wale watu wenye wanauzia watu wetu uchawi, tunaelewana hapo? Tafadhali uanze kupanga virago zako uende zenyu. Shida imebaki Mount Kenya region, huko kwingine kote wamechanuka.
Viongozi hao walikuwa wanazungumza katika kikao cha baraza la usalama eneo la Kibugi, kaunti ya Embu. Samuel Kilonzo, Undugu TV.